Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Zari Boss Lady.
Mama Tiffah.
Mama Tiffah ameweza kuandika ujumbe bwana kwenye akaunti yake ya Instagram na kuhusiana na maombi, lakini vile vile ni kuhusiana na kumwamini Mungu.
Sasa.
Kwamba Bwana anatuhakikishia kwamba yeye Bwana sasa hivi ni yeye na Mungu wake tu.
Sasa wale wanaomuita Tanasha Pastor Donna Team Zari inabidi waache. Na waanze kumuita Zari ndo pastor kwa sababu Zari sasa hivi yani Zari sasa hivi naona ni mtu wa Mungu tu.
Kwa sababu yeye sasa ndo hatari.
Na Tanasha yeye huwa anaandika mara moja moja sana. Yani imetokea tu labda kuna kitu fulani anaandika. Amependa ujumbe anaposti. Lakini hawa sasa hivi Zari yeye imekuwa kama vile mazoea, yani kama kila siku. Ni kama sasa hivi ni kama mara kama tatu hivi mfululizo anakuwa anaandika jumbe za kuhusiana na mambo ya Mungu nini nini. Kwa hiyo hapa yeye
Kwani ni tatu tu? Mbona siku zote?
mfululizo yani Kwa sasa hivi ameshakuwa ni mtu ambaye anaandika jumbe za Mungu, Mungu, Mungu.
Ni mfululizo.
Kwa hiyo timu Zari na sasa ndo pastor Zari the Boss Lady na sio Pastor Donna, mnavyomwitaga Tanasha Donna Oketch ndo pastor, Zari pia ni pastor.
Kweli.
Lakini ni nzuri pia tunakumbushana neno la Mungu bana, sio mbaya, ni nzuri hiyo kitu.
Yeah. Sasa hapo Bwana Zari ameweza kuandika kwamba maombi, anasema Mungu, Mungu, asante sana kwa kuwa mwamba wangu. Anasema katika hii dunia isiyofahamika. Anasema wewe kwangu ni nadhifu, siku zote upo na hauwezi, ni mtu ambaye hubadiliki.
Siku zote Mungu habadiliki.
Mungu habadiliki.
Sasa Mungu ni yule yule.
Mungu ni
Mungu akikuahidi kitu atakupa. Ni tofauti na mwanadamu akikuahidi kwamba atakupa kitu fulani, kesho anakuambia mwanangu nilifeli ule mchongo. Kwa hiyo Mungu ni tofauti na mwanadamu.
kweli.
Mungu yeye ahadi zake ni za milele.
Anasema wewe kwangu ni thabiti na kila siku na siku zote upo usiyebadilika. Asante sana, asante sana kwa kuwa kwamba asante sana kwa kuwa moja kati ya kitu ambacho naweza nikaweka imani yangu, yani kutumainia wewe na kutegemea wewe.
Sawa sawa. Nakutegemea wewe kwa kila kitu.
Anasema siku zote nisaidie kubaki katika kukuamini wewe. Anasema katika majanga yoyote yale, siku zote endelea kunifanya nizidi kukuamini wewe katika kila hali ambayo naipitia.
Sawa sawa.
Anasema kuliko kuangalia dunia ambayo imenizunguka mimi.
Okay.
Anasema katika jina la Yesu, amen.
That is the boss lady.
Hiyo ni Zari the Boss Lady.
Ujumbe mzuri sana. Sasa imekuwa mtu, yani hapo ndo tofauti ya kukua sasa. Yaani kuwa na kukomaa. Huyu kasha amekua afa amekomaa. Asiwe tena yale mambo jumbe jumbe sasa za kuchambana hana kabisa. Yaani ataandika jumbe ambazo zinaelimisha tu watu wake, alafu kwambia ishi na neno hili forever. Nimekuandikia ujumbe huu, ishi nao maisha yako yote. Amekuwa ni mtu wa hivyo, kabadilika sana. Na aliposti kipindi cha nyuma asema kwamba mimi nataka kujua, nataka kuwa free from mambo ya kiki, yani kwa mambo ya drama nijitoe kabisa, nibaki kuwa na focus vitu vyangu ambao ni positive, na watu ambao nakuwa natoka nao na kaa nao, basi ni wale watu ambao wanakuwa na positive vibe.
Positive zenyewe ndio hizi.
Asiva anatoa vitu ambavyo ni yuko vizuri sana, ndio maana ya kukua. Ameshakuwa, vitu vingine anaviacha. Unasema kwamba tushafanya sana. Kitu gani ambacho sikijui? Nishafanya sana, kama ni ustaa nimeufanya sana, kila kitu nimeshafanya, kwa sababu inabidi nitulie, nispendi muda wangu uliobakia kwa ajili ya vitu vya muhimu tu na kumkumbuka Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha yenyewe leo upo hai, kesho haupo. Alafu kuna nafanya vitu vya ajabu ajabu. Post yako ya mwisho umeposti vitu vya ajabu sana, watu wanakutukana, alafu mauti yanakukuta. Unakuja, jamaa alifariki ameacha ameposti kitu hiki ambacho ni kibaya sana. Kwa hiyo bora kaposti hata maandiko matakatifu kidogo, anakuwa anatukumbusha.
Anasema nifanye nizidi kukuamini wewe kwenye kila janga au kwenye kila hali ambayo mimi nakuwa napitia, kuliko kila ambacho nakiamini na kukiona katika hii dunia.
Okay. Sawa sawa.
Kitu kizuri sana.
Ujumbe mzuri sana, ujumbe safi.
Hapa ni maana yake hapa wazo langu la haraka, maana yake unaweza ukapitia janga fulani hivi ukasema hapa nimepigwa ndumba hapa nitakiwa niende kwa mganga.
Unakuwa naamini haraka haraka vitu vya ajabu.
Vitu vya ajabu ajabu. Kwa hiyo nakwambia kwamba siku zote nifanye mimi nikuamini wewe Unajua kuna mtu ambaye anaweza akapigwa tukio, lakini akasema hili ni jaribu tu, Mungu ananipitisha. Natumaini hapo mbele kuna njia.
Itapita. Na Mungu katika imani yangu nafundishwa kwamba Mungu huwapa majaribu watu wake ambao anawapenda. Yaani ukiona umepewa jaribu ujue unapendwa na Mwenyezi Mungu. Yaani Mungu hutoa jaribu kwa mtu ambaye anampenda. Ndio maana hata tunasoma katika vitabu Ayubu, Mungu anaenda shetani anasema kwamba nataka nikamjaribu yule mtu kama kweli atakuendelea kukuabudu wewe. Mungu akasema kwamba yule ananipenda mimi na ananiabudu mimi, hata kama nikupa mtihani gani ataendelea kunikumbuka. Akasema basi niruhusu nikamjaribu.
Akasema nenda
Nenda, akamjaribu, lakini Ayubu akasimama imara. Ayubu akaendelea kusimama na Mungu. Watoto wake wote wakafa, mifugo nini, lakini bado akaugua, lakini bado akaendelea kumtumaini kwamba kuna Mungu ambaye namwabudu mimi.
majitu.
Ndio watu wanasema sisi Mungu wa Ayubu akaendelea kutenda.
Kweli.
Katika imani yeye, katika imani yangu mimi.
Hatari ndugu yangu. Kwa hiyo Zari the Boss Lady ameshakuwa mtu wa hivyo, mtu wa kuandika sana jumbe ambazo zinahusiana na Mungu. Ni kitu kizuri sana na ni moja kati ya kujifunza kwamba kama mastaa wetu wanamkumbuka Mungu na wanafanya shughuli zao na zinaenda, wewe ni nani bwana?
Na wakati zamani kwa tunaona mtu ambaye ni star ndo wahuni wahuni. Unajua yani huyu ni muhuni tu huyu. Yani yuko hivi na hivi, huyu si ni nini. Kila sema star ndo washakuwa na watu ambao ni positive, wanakuwa na vitu positive, na watu ambao wa kawaida tunakuwa na mambo ya ajabu ajabu ambao hata yapendezi kwa jamii.
Hatari
Kwa unaposikia kwamba kioo cha jamii basi ndo hivyo. Wasanii itakuwa wawe hivyo, watu mbadilike, mfanye vitu ambavyo ni vizuri, ambavyo ni vinajenga jamii na sio kubomoa jamii. Ndio maana kwa msanii kioo cha jamii. Tunakutazama wewe, kama tunakutazama basi wewe tunataka tujifunze kutoka kwako. Kwa jitahidi sana, unapokuwa unafanya kitu ujue kwamba kuna watu maelfu na mamilioni wananifuatilia mimi. Kwa hiyo inabidi nifanye kitu ambacho ni positive kwa jamii na kizuri zaidi, na sio kufanya vitu vya ovyo ovyo tu.
kweli. Amekuja tena na kuandika kwamba sometimes tunaweza tukadhani kwamba Mungu huwai, lakini pia sometimes tunaweza tukadhani kwamba Mungu huchelewa, lakini mimi nakuhakikishia kwamba siku zote Mungu waga yuko right on time. Ndio maana sasa kuna ile Mungu hawai, lakini wataalamu wa mambo sasa hivi kwenye Instagram wanakuambia Mungu sasa hivi ni kijana, mapigo yake ni pale pale
Hachelewi wala hawai wala hakawii. Yaani watu wanatafutaga laana. Unajua kumtania Mungu, Mungu asiji ni kijana, ni mkali sana. Kwa Mungu wakati anakuambia Mungu ni yule yule. Mungu wa juzi, leo na hata milele.
wa jana.
Yeye ni yule. Asa mtu akwambia Mungu asiji ni mkali sana. Tunakuwa nasikiliza. Nasema haya bana. Mungu wakati sisi tunaaminishwa kwamba Mungu ni yule yule.
Hao ndio kuna watu unafika mbinguni umechoka.
Tutafika mbinguni tumechoka. Kwa matukio mara mtu anaanza kwambia tutafika mbinguni tumechoka, mara tozo, mara umeme, mara mapango, mara nini. Kwa hiyo mbinguni tutafika tuko salama, mara tumeshachoka.